Ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ni suala linalozidi kuibua wasiwasi, huku mikakati mwafaka ikiwekwa ili kuziba mapengo haya.
Luckily, we have statistics from World Bank that tell us our economy, known as the orange economy, has created and creates 30 million jobs every year. Okay? In Africa and Middle East, it's 2.4 million jobs. 1.6 million jobs in Latin America and Caribbean.
Tunapatana na Tony Kamau, mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa shule ya kimataifa ya Ovotox, ambayo inatoa mafunzo kupitia kozi za kiufundi na kufungua mianya ya kazi hasa miongoni mwa vijana.
Okay, that's through AI.
Kilichoshawishi kuanzisha kozi hizi za kiufundi ambazo zimewafaa vijana wengi kupata pato la kila siku.
We give them all the equipment that we have. We empower someone maybe in a personal project. If a student has a wedding that they're trying to cover, we give them our studio equipment. They go earn their money, bring us back the equipment, but the money should help them grow.
Vijana wakionekana kufurahia ujuzi unaowafanya kupata riziki ya mapema kupitia jasho la mikono yao.
The least na charge ni 30K kufanya film, kufanya wedding photography. And yeah, hizo ndo rates zangu 30K.
My reason of doing this course, it's all about passion.
Si plan kuwa employed, na plan kufungua production company yangu.
Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, mafunzo ya kiufundi yamepata mageuzi yaliyolenga kuzidisha fursa kwa vijana na kulinganisha ujuzi na mafunzo na mahitaji ya soko la ajira.
Unaweza fanya course ni technical, inaweza kuchukua kaa 3 months. Kuna zingine zinaendanga 6 months, after hapo utasaidiwa na si lazima ungoje kuwa employed, unaweza jiemploy wewe mwenyewe.
Hata hivyo, idadi ya wanaojiandikisha katika vyuo vya kiufundi inasalia kuwa ndogo. Mwaka wa 2017 kulikuwa na vijana 2075 tu waliojiandikisha kwenye taasisi 1900 za kiufundi, ikilinganishwa na zaidi ya vijana 520,000 waliojiunga na vyuo vikuu nchini. Huku ulimwengu unapozidi kuboreka hata zaidi kupitia teknolojia, vijana wanahimizwa kukumbatia kazi za kiufundi na wala si kutegemea kazi za kuajiriwa ili kujiingizia mpunga. Faith Anyula, K24, kaunti ya Nairobi.